Mbunge wa Jimbo la Mtwara Vijijini Mheshimiwa Shamsia Azizi Mtamba ameendeleza azma yake ya kuwasaidia wananchi wa jimbo lake kwa kuwapa misaada mbalimbali. Leo hii ilikuwa ni zamu ya kata na kijiji cha Ziwani kilichopo kwenye jimbo hilo, ambapo ametoa jumla ya boliti 850 pamoja na bati 400 kwa ajili ya ujenzi wa msikiti wa kijiji hicho cha Ziwani. Faida Online TV tumekuandalia taarifa ifuatayo. Jina langu naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Tafadhali baki nami.
Asalamu alaykum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa majina naitwa Abdul Majid Suleiman Almasi, ni katibu wa Masjid Jamia. Masjid Jamia ni msikiti ambao upo katika kijiji cha Ziwani, kata ya Ziwani, wilaya ya Mtwara Vijijini, mkoa wa Mtwara. Msikiti tulianza katika harakati za kuchangisha Waislamu kwa mmoja mmoja mpaka tukafikia hatua ya kumaliza boma. Muda huo tukawa tuna changamoto ya kumalizia msikiti wetu kwa hatua ya juu, yani kuwezeka. Ndipo harakati ilipoanza kutafuta mtu ambaye atatusaidia katika hizi jitihada. Kwa sisi tukaamua bora kwanza tuende kwa mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Mtwara Vijijini kwenda kumpelekea hili jambo, namna hii pia anaweza kutusaidia sisi kama Waislamu ambao tuko katika harakati hizi ambazo zipo kwa ajili ya Allah. Baadaye baada ya kwenda kwake yeye akatupokea tu vizuri na kumwelekeza changamoto zetu. Mwezi wa 11 ulipofika, harakati zikaanza, akatupigia simu na kutuelekeza kwamba yeye yuko tayari kutoa msaada katika swala la uwezekaji wa msikiti wetu na kutuahidi kwamba msikiti wote juu atawezeka yeye na kuweka finishing ambazo atakuwa anaziweza kwa kadri Allah alivyomjalia. Kwa hili jambo tumlipokea na kumshukuru mheshimiwa mbunge wetu kwa sababu ni watu wachache sana ambao wanakuwa kwenye dhamana za serikali ikawa wanafanya mambo kwa ajili ya hofu ya Mwenyezi Mungu. Wengi wanafanya haya mambo lakini kwa kuangalia tu maisha yao binafsi, lakini yeye kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu amemuonyesha njia ambayo iko sahihi kwake, na tunamwombea Allah Subhanahu wa Ta'ala aendelee kuwa na moyo kama huu, tena hamlipe duniani hata akhera moja kwa moja.
Jina langu Muhammad Hassan Jinengo, imamu wa msikiti wa Masjid Jamia ambao uko Ziwani katika kata yetu ya Ziwani. Tumepokea msaada huu wa bati leo baada ya muda mrefu kwamba tulikuwa tukipata adha ya kunyeshewa na mvua, waumini walikuwa wanapata tabu kuswali katika jua, lakini mama yetu Shamsia baada ya kumlalamikia hili, na imani Mwenyezi Mungu amempa baraka na rehema na kutuonea huruma, basi leo akaweza kuja kutumalizia harakati zake ambazo alikuwa ametuahidi. Ni wachache katika waja wa Allah ambao wanaweza kuwa katika mamlaka mbalimbali ambao Mwenyezi Mungu amewapa taufiki kwa kipato kwa aina yoyote, lakini akaweza kukumbuka jambo la Mungu. Mama yetu kama huyu ameweza kukumbuka akatutekelezea hii. Mimi naamini kwamba Mwenyezi Mungu atamzidishia, na Mwenyezi Mungu tunamuomba azidi kumpa mamlaka makubwa zaidi haya aliyokuwa nayo. Kwa hiyo kwa ufupi tu, sisi wanaziwani wote kulingana na adha tuliyoipata hapa msikitini, basi mama yetu huyu Mwenyezi Mungu tunamuombea azidi kumpa baraka na ampe nafasi kubwa na kubwa na zaidi. Kwa kusema haya, sema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mimi naitwa Mwajuma Salmo Mkolong'ombe, mkazi wa Ziwani. Namshukuru mbunge wetu kwa kutuletea msaada hapa msikitini. Tulikuwa na adha ya kunyeshewa mvua, sijui jua, nini kila kitu, lakini sasa hivi tunashukuru mpaka alipofikia hapa, yani tunamwombea dua, yani azidi kutusaidia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Mohamed Mfaume Kiokote, ni katibu wa mbunge wa jimbo la Mtwara Vijijini, Mheshimiwa Shamsia Azizi Mtamba. Mheshimiwa Shamsia Azizi Mtamba amenituma leo nije katika kata ya Ziwani, kijiji cha Ziwani, nije nikabidhi bati katika Masjidi Jamia ambayo Mheshimiwa mbunge walimuomba Waislamu wa Ziwani kwamba awapaulie msikiti wao. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge alichukua maombi yale na alikubali. Kwa hiyo tulileta mbao mara ya kwanza kwa ajili ya upauaji na leo tumeleta bati kwa sababu ya uwezekaji wa huu msikiti. Huu msikiti ameupaua yeye kwa ujumla wote. Na sio hapa tu, kuna msikiti mwingine ameupaua vile vile hapa Ziwani katika eneo la Mijolo. Kwa hiyo hii ni wito tu ambao upo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na hizi kazi anafanya kwa sababu ya Allah, kwa sababu unajua unapofanya vitu vya Mwenyezi Mungu unajua unajiandalia pepo yako mwenyewe.
Imekuwa ni kawaida kwa mbunge huyo kuwasaidia wananchi wa jimbo lake katika nyanja mbalimbali. Na msaada huu aliotoa hapa Ziwani ni moja kati ya misaada ambayo amekuwa akisaidia katika maeneo tofauti. Mpaka kufikia hapo nimefikia tamati. Jina langu naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Asante na kwaheri.